Na utaratibu wa pekee sana kwamba kila jambo tunalolifanya ikiwa litajumuisha mkutano wa watu wengi, ni muhimu lijadiliwe katika vikao. Bwana Yesu asifiwe. Tumeruhusiwa kufanya vitu kwa Mungu kwa jinsi yoyote tutakayoweza, lakini shetani anaweza kutujaribu kama hatutakugundua pia kwamba tunapaswa kufuata utaratibu. Yesu alilifundisha jambo hilo na akatuelekeza katika kuwa na umakini, kwa sababu hisia ya shetani mwanzoni haikuonekana kama mbaya. Mwanzoni ilikuwa ni jambo zuri tu, sikudai uhuru, watu wakiwa uhuru ni vibaya, lakini alisahau kwamba Mungu aliyeweka utaratibu, kuna mambo ya msingi pale. Malaika waaminifu wakamsihi shetani kwamba aache.